Maonyesho haya ambayo angalau yanaanza leo taratibu, zinduliwa rasmi tarehe 26 mwezi wa 9 na kufungwa rasmi tarehe 30. Lengo kubwa la maonyesho haya ni kuweza kuwakutanisha wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa, lakini pia wakutane na teknolojia ambazo zipo katika upande wa uchimbaji, kwa sababu ili kupata ufanisi inabidi kukaa pamoja kama wadau na kuangalia tulipotoka, tulipo na tunapotaka kwenda zaidi katika upande wa teknolojia. Teknolojia inabadilika mara kwa mara, na unapong'ang'ana na utendaji kazi wa kiwango cha zamani kwa teknolojia duni, unapata shida ya kuwa na ufanisi sahihi. Kwa hiyo ambacho kinatendeka sasa hivi ni kujihakikishia kwamba tunakuwa na teknolojia sahihi katika uchimbaji ili kuongeza mapato ya wachimbaji, lakini pia na mapato pia ya serikali yataongezeka pia, na uchumi wa eneo letu pia utabadilika pale wachimbaji wanapopata mapato ya kutosha, wanaweza wakajikuta kunakuwa na mzunguko mzuri tu wa fedha katika upande wa eneo letu. Lakini pia zaidi ya kukutanisha hawa wachimbaji hawa, tunawakutanisha pia na watoa huduma mbalimbali, zikiwemo taasisi za kifedha, zipo Benki Kuu ipo, NBC ambaye ni mfadhili wetu mkubwa, NBC yupo, CRDB atakuwepo na taasisi nyingine za kifedha. Lengo pia nalo ni kuangalia kwa namna gani ambavyo hao wachimbaji ambao wanafahamika, kazi zao zipo, zinaonekana, mchango wao unaonekana, ili waweze kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo lengo pia ni kuleta mapinduzi ya utendaji katika sekta hii ya madini ya dhahabu, ambayo kwa taarifa tu chache ni kwamba kwa ripoti ya nyuma kidogo inaonekana kwamba zaidi ya asilimia 35 ya dhahabu ya Tanzania inatoka katika mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo sisi hii ni fursa nzuri mno. Sasa pamoja na makampuni haya yanayokutana pia kuna vitu tofauti pia. Tuna ndugu zetu wa Suma JKT, kitengo cha ulinzi nacho kimekuja hapa. Ulinzi ni kitu muhimu sana kwenye upande wa rasilimali zozote zile, lakini pia tunataka pia wachimbaji wajue pia kwamba kuna kampuni ya kizalendo inatoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, inaweza nayo ikatoa mchango wake katika ulinzi wa upande wa migodi mbalimbali au kwenye illusions plans. Kuna migodi midogo, migodi mikubwa, migodi ya kati, lakini kuna taasisi ambayo inatumia teknolojia katika kuhakikishia kwamba kuna ulinzi pia wanaweza wakatoa. Kwa hiyo tumeona kwamba washiriki wapo wa aina hizo, lakini wakikutana na migodi kunaweza kukawa na tija kubwa sana katika kufanya haya. Na sisi yatakuwa ni maonyesho ya kudumu. Tumeanza, yatafanyika kila mwaka. Na kingine tutakuwa na mijadala humo ndani. Tutakuwa na mijadala maalum. Tutazungumza, watu watauliza maswali, yatajibiwa.